Tabia ni dini ya
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiendelea kukumbushana katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, kuna jambo muhimu ambalo kwamba pia ni muhimu kutanabahishana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, kwa sababu tulikuwa tukizungumzia kuhusu kurudisha zile haki za watu. Miongoni mwa haki za watu ambazo kwamba ni muhimu sana katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan tujaribu sana ni tasdid ad-duyun, ni kulipa madeni. Tunajua kuwa binadamu kwa hali moja au nyingine anaweza kwenda akakopa vitu, maanake katika duka la mtu akamwambia kuwa atamlipa baadaye, akaenda mathalan supermarket ama akaenda katika bucha kuchukua nyama, na wengine pia wanafikia wakati pia wanakwenda maanake kukopa mpaka zile nguo. Kwa hivyo haya ni masala ambayo kwamba ni mazito sana na ni deni ambayo kwamba kila mmoja anatakikana kuwa, ikiwa utakuwa umechukua hilo deni, basi unatakikana katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani upange mikakati ya makusudi kujaribu kuyalipa yale madeni. Na msiba mkubwa kabisa ni kwa wale ambao kwamba wanachukulia rahisi, na kuna baadhi ya watu pia wana desturi ambayo ni mbaya. Mtu atakwenda manake kulia kwa ndugu yake Muislamu mwenye duka au mwenye supermarket au mwenye bucha au muuzaji nguo, akalia akasema kadha wa kadha, akazungumza mambo yake yote anayotaka, mpaka yule mtu manake kwa undugu wa Uislamu na kwa huruma ya ubinadamu akampa yule mtu lile deni, lakini kumbe mtu huyo hana nia ya kulipa, yani ni ametia nia kuwa hatolipa lile deni. Sasa hii ni hasara kubwa sana. Sasa masala kwanza ya kuchukua deni ni masala ambayo kwamba yanatakana kuwa ni masala ya dharura, si jambo zuri la kuzoea, iwe ni wakati wa dharura na imefikia hali manake hakuna budi. Ikifikia kuwa huna budi kuchukua deni, basi jaribu uchukue pia kwa mtu wako wa karibu ambaye atakuelewa. Atakuelewa vipi? Manake lau kutakuwa na kikwazo chochote kitakachosababisha wewe kuchelewesha kulipa lile deni, atakuelewa, atakusikiliza. Kwa nini tunasema hivi? Tunasema hivi kwa sababu pesa, almal, ni fitna, na kipimo kikubwa kabisa ukitaka kujua ubinadamu wa mtu na utu wake ni pale kutakapoingia suala la pesa. Kama walivyosema alfulus tughayyiru nufus, hizi pesa zinabadilisha manake zile nafsi. Manake unaweza kumuona mtu mzuri ukamdhania ukamfanyia husnu dhanni, dhana njema, lakini ikifikia wakati wa pesa utamjua ile imani yake na vile atakavyotaamal na wewe, hapo tutakapomjua kwa ni mtu aina gani. Kwa sababu mara nyingi watu wanajisahau na kutupa mipaka. Wengine manake watakuwa tayari kumfedhehesha yule ambaye kwamba aliyempa pesa na kumtangaza kwa masahiba zake kwa madai kuwa anataka manake zile pesa zake. Kwa hivyo hii yote ni mitihani. Kwa hivyo kila mmoja anatakikana amuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala amlinde na tatizo hili la madeni, kwa sababu sasa hivi maisha yamekuwa ni magumu sana, hali zimekuwa ni ngumu. Kwa hivyo tujaribu sana isiwe ni jambo tu la rahisi tu kulifanya, kwa sababu ni jambo kwamba Uislamu halijasisitiza jambo hili, bali Uislamu unataka mtu ajiweke mbali na madeni. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika adhkaru sabah wal masaa, mtu anatakana kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan wa a'udhu bika min al'ajzi wal kasal wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri ar-rijal. Katika isti'adha, kujilinda na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwisho wa dua hii tunaambia min ghalabati ad-dayn, kulemewa na madeni, ukawa wewe manake una madeni kila mahali, wa qahri rijal, ikawa sasa pia wale watu wanaotaka kutumia nguvu manake kutaka yale madeni yao, wanaweza kukupeleka polisi wakakushtaki na kadhalika. Haya ni mambo kwamba yanataka na binadamu akithirishe dua hii ambayo kwamba tumefundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuonesha pia hatari ya jambo hili katika Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha katika hadithi ya yughfaru lishahid kulla shay illa ad-dain, hata yule shahidi ambaye kwamba anayekufa katika maaraka, ambaye kwamba ni mtu ambaye kwamba amebashiriwa pepo, lakini unaambiwa atasamehewa kila kitu isipokuwa deni, kwa sababu deni linahusiana na haki za watu. Kwa hivyo tutumieni fursa hii katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, tujaribu Sana kuyalipa yale madeni ambayo kwamba tuliyoko nayo, kwa sababu sije yakatuletea matatizo yaumul qiyama. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Kuwa mnyenyekevu, sijifanye jeuri, hiyo ni sifa mbovu, itakupa ghururi. Bora uvumilivu kwenye hino dahari. Haki alo mwerevu ni mtenda mazuri, ni mtenda mazuri.